Ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. Subscribe and share. And for the subscribers, thank you for your subscription. Kimani Ichung'wah, Kikuyu Member of Parliament, ako kwa panic, ako na stress ile hajaiona. Alikuwa amebaki na last option as he knows in 2027 hakuna mwanasiasa yoyote atachaguliwa kule region yake na tiketi ya UDA. Hakuna hata moja atapata kiti inapo atasimama na UDA. So alikuwa amebaki na last option kwamba inapo Ruto atapita kura 2027, which is very hard, then atakuwa kwa hiyo ministry ya Ruto, aidha atakuwa CS ndo anyanyase hao wenzake wa Mlima Kenya wenye wako against them. But things are boiling very fast. The way things are moving, hata yeye mwenyewe anaona ground is not good for William Ruto. Last Sunday, yeye, Sakaja and William Ruto himself walikuwa kwa kanisa kule Nairobi, Soweto, kanisa ya Katoliki. Ile michango walitoa, wachana na sadaka, sadaka ni tofauti na mchango. Ile michango walitoa, walirudishiwa. Hiyo ilimpea yeye wasiwasi kubwa sana, kwa sababu siasa ni interest. The moment saa hii, kitambo walikuwa wanapigana na wananchi, saa hii wanapigana na Mungu mwenyewe. Kupigana na Mungu, Kimani Ichung'wah, ni ngumu kabisa. You don't know, it's like a devil. You don't know the devil you are dealing with. Saa hii ni watu wa Mungu ndio wanapigana nao. Wanarudishiana maneno. Wanasema hivi, makanisa wanasema hivi. Na kanisa, kuna kaukweli kanisa wako nazo. Kwa sababu wakati walikuwa wanataka kuingia kwa hizo uongozi zao, kanisa ilichangia. So vile kanisa ilichangia, kanisa pia inajitoa sasa. Kanisa inasema vizuri, hii mambo ya SHA, SHI haiko kwa constitution, inagandamiza Wakenya. Kanisa yenyewe ndo walisema, sio mimi, lakini hawataki kusikia. Kanisa ikaambia William Ruto kwamba, President, wakati wako wa campaign ulikuwa umesema internet itakuwa free. Wewe mahali umekaa ama mahali una watch, unaona kama internet ni free? Hakuna. Kanisa inaambia yeye, wakati ulikuwa unaitisha hii kiti ulisema unaangusha Biblia chini na kuna vitu mingi unaenda kufanya. Hakuna hata moja, ni abductions tupu. Kanisa ikaendelea ikaambia yeye, uliahidi watu tukiwa hapa kwa kanisa kwamba hautafuata vitu za kanisa. Saa hii anapeleka DCI kwa kanisa, wanaenda wanakaa huko nyuma, hata hawaongei na watu, wamenyamaza tu, masaa yao ikiisha, wanamuka, wanatoka. Hebu niambie, mali ya Mungu, kanisa is a secret place. Wakati mtu anaingia, hata hujui ametoka wapi, anaenda anakaa huko nyuma in form of DCI, alafu anasikiza vile vitu mnasema, anarudisha. Hiyo ni kugonganisha wananchi na kanisa. Kanisa haitaki hizo. Na as you know, kanisa ni ya Mungu na wamekataa na hakuna kitu wanaweza fanya. Hawezi abduct watu wa kanisa. For example, ule bishop mwenye alirudisha pesa anaitwa Bishop Anyolo. In case abductiwa, Catholic ni kanisa kubwa sana, ilianza kitambo na hapa Kenya imechangia percentage kubwa sana ya economy. Iko na mashule mingi sana, ma universities, ina sponsor wanafunzi wengi sana Catholic. Na saa the moment wako na interest kwa government, wanajaribu kuambia government zile vitu wanafanya mbaya, lakini government haisikii. Kazi yao ni kuchukua pesa kuenda kuwa bribe.
You can't bribe a church. Kuna kitu mingi unaweza bribe au binadamu wa kawaida au wanasiasa. Kubribe ni rahisi sana kwa sababu interest yao ni kuu, ni tumbo zao. Lakini Ruto hawezi fikiria kwamba vile amebribe Mutuse alete mswada kwa bunge, ndio vile atabeba pesa tena na gunia apeleke kwa kanisa, ndio vitu ziende tu through. Kuna wasirika kwa hizo kanisa, wao ndo wametoa onyo kali, wamesema zile vitu wameahidiwa, wamegongwa, ni ukora mtupu walifanyiwa, hakuna kitu hapo. In fact, badala vitu zirudi chini ni kuongeza vitu zingine yenye haileweki. Juzi nilisikia mtu mwingine akiongea, anasema wakati Ruto alikuwa na campaign hakusema kwamba ataingia kwa payslip yao ang'oe pesa by force ati aende ajenge nayo nyumba. Akaendelea akasema Ruto ako na nafasi ya kudumu in case atatoka na hizo manyumba zikwame, hiyo pesa yao yenye ilienda hapo ilikwama hapo ndani juu kila anything can happen, watarudishiwa? The answer is no. Akaendelea akasema sio eti ako against development, lakini hii pesa ya ujenzi ya nyumba ingetoka mali ingine ambayo sio kwa payslip ya wafanyakazi. Huwezi amuka mapema na urudi late mapema kwa nyumba yako, alafu ikifika end month badala ucheke unalia. Kuna ghost anachukua pesa yako anakata without your knowledge, hujasign ndio akate. Akisakata anaenda anajenga nayo hiyo nyumba. Hiyo nyumba ikikwama, hiyo pesa yako imekwama hapo. Benefit gani mtu mwenye anakatwa pesa atagain? Hakuna. So Kimani Ichung'wah is a bright politician as you all know. Huko nyuma alikuwa defender. In fact, hao ndio walichangia pakubwa William Ruto kuingia uongozini. Bila Kimani Ichung'wah, bila Rigathi Gachagua, bila Ndindi Nyoro na bila Kirinyaga Governor Anne Mumbi Waiguru, Ruto hange manage Uhuru Mount Kenya. Through these four people, William Ruto managed Uhuru in Central Kenya. Leave alone Professor Kithure Kindiki. Kithure Kindiki does not play a vital role in Ruto's victory. It is Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah and Anne Waiguru. So kwa hao wote ni mmoja tu amongst the four, Ruto amebaki tu na mmoja ambaye ni Kimani Ichung'wah. Hao watatu wako against William Ruto wote. It is obvious wao ndio wengi wanaenda kusucceed. What they will tell the people watachukua ni ukweli. So William Ruto na Kimani Ichung'wah, they are in panic as I speak. But ladies and gentlemen, that was just my view. Let us meet in the next video. Thank you.